الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما.
الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فتور.
واقبل دعانا حقق منانا واجعل شفانا منك يا الله. ربي تقبل منا تفضل وما نؤمل حققه يا الله. من كل ذنب تبنا إلى الله. نستغفر الله نستغفر الله من كل ذنب تبنا. صل وسلم على محمد آله وصحبه وكل عابد الله والأنبياء وكل مرسل وكل عامل لرضاء الله. من كل ذنب تبنا إلى الله. محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر.
اللهم اغفر لنا وتب علينا يا تواب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا.
لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي علمك كافي عن سؤالنا وتقبل منا بالاستغفار رسولنا سؤولنا وكرمك كافي عن مقالنا. أكرمنا بالاستغفار مقالنا وحصل ما في محاصرنا وحصل ما في خواطرنا وحصل ما في قلوبنا وحصل ما في ذات صدورنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا مغفرة ورحمة لجميع أموات المسلمين، سهالة وجمالة لجميع أحياء المسلمين. وصلى الله على عباد الله الصالحين والحمد لله رب العالمين.
Allahu Allahu Allah Allahu Allahu Allah.
Allah.
Ya Rabbi mpe subira kila mfiwa na wake.
Allahu Allahu Allah Allahu Allahu Allah. Ya Rabbi mpe subira kila mfiwa na wake.
Pole zetu pokeeni ndugu zetu wa Irani.
Allah.
Saidi Al-Khamenei, sote tunahuzunika. Allah.
Allahu Allahu Allah Allahu Allahu Na wake.
Kifo chako ewe raisi, pigo kubwa kiukweli, shahidi ya fikira hisi, ache mbegu kamili. Allah
Allahu Allahu Allah, Allahu Allahu Allah, Ya Rabbi mpe subira kila mfiwa na wake.
Kwa heshima na taadhima, naomba nimkabidhi mwenyekiti wa Dar es Salaam Bi Mariam Mtambo ili apate kuzungumza na sisi, hususan kile ambacho kimetukusanyisha sisi hapa insha Allah. Karibu, falyatafadhal mashkuran mahjura.
Wa jumuiya ya wanawake wa Kiislamu waliohudhuria katika hadhara hii ya mkoa wa Dar es Salaam ikiunganisha na wilaya zake tatu, ndiyo tulojumuika na kuweza kufanya jambo hili. Mmenisikia mama zangu? Tumeweza kufanya dua ya Rais wa Iran, kumwombea dua na kumsomea khitma kwa mapenzi ya Uislamu wetu ambao wamekufa shahid, yeye na jopo lake. Tukasema hapana, sisi ni jumuiya ya Kiislamu tulokuwa chini ya BAKWATA. Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair anapenda wafuasi wake kufanya vitu kama hivi vya kushikamana na kuamiliana mambo ya kheri. Tukasema hapana, sisi kama wakina mama, wakina mama ni watu ambao wana huruma, wana imani, wana uchungu, wana mapenzi. Tukajumuika na wenzetu wa Wipers kutoka Chang'ombe, mama yetu Mama Taera ameweza kushirikiana na sisi, tunasema alhamdulillahi rabbil alamina. Tunatoa pole kwa nchi ya Iran na ubalozi wa Iran uliokuwepo hapa nchini Tanzania. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna lillahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sayyidina Ali bin Abi Talib anasema akizungumzia mauti katika mfano wa mashahiri, nafsi inalia, dunia hali ya kuwa imejifunza kuwa usalama ndani yake ni kuacha yote yaliyomo ndani yake. Hakuna nyumba ya mtu kuishi ndani yake baada ya kufa kwake, isipokuwa ambayo aliijenga kabla ya kifo chake. Ikiwa atakuwa aliijenga nyumba hiyo kwa kheri, basi kwa hakika ataishi humo kwa furaha, na ikiwa aliijenga kwa shari, hakuna shaka kuwa ataishi humo kwa tabu na mashaka. Bila shaka tunatambua kuwa matendo mema na mazuri ndiyo kheri na matendo mabaya na maovu ndiyo shari. Sisi kama Waislamu wa jumuiya ya wanawake wa Kiislamu JUWAKITA iliyokuwa chini ya BAKWATA, chini ya Sheikh Dr. Mufti wetu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair wa Ali wa Mbwana, tunatoa pole kwa serikali ya Iran na wananchi wa Iran na kwa ulimwengu wa Kiislamu kwa ujumla kutokana na tukio chungu la kifo cha kishahidi cha Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Dr. Ibrahim Raisi na waziri wake wa mambo ya nje Hussein Amir Abdallah na wenzao wote waliokufa katika ajali ya helikopta nchini Iran.
Wakiwa katika kutekeleza majukumu yao ya kitaifa. Jamhuri ya Iran ya Kiislamu na ulimwengu wa Kiislamu kwa ujumla imepoteza mtu mwema na aliyetukuka, na kwa hakika alikuwa mtumishi mwema kwa watu na hodari katika kupigania heshima na utu wa watu. Dunia imeshuhudia mafuriko makubwa ya binadamu mjini Tehran, Iran, wakati wa mazishi ya kihistoria ya shahidi rais wa Iran na wasaidizi wake. Kama ilivyoripotiwa, theluthi moja ya nchi za dunia zimetangaza kuomboleza kifo cha shahidi rais wa Iran Dr. Ibrahim. Mamilioni ya watu waliojitokeza nchini Iran kumuaga rais wao Shahidi Ibrahim Raisi ni dalili ya dhahir kabisa kuwa mja huyu mwema alichuma mapenzi makubwa ya watu kupitia kupenda kwake kuwahudumia watu bila ya kuchoka. Dunia ya watu wema imesimama na Iran katika kuwapa pole na kuwafariji kwa msiba huu mzito na katika wakati huu mgumu ambao serikali ya Iran na wananchi wake wanaopitia. Viongozi mbalimbali wa dunia walikutana na rais wa Iran katika uwanja wa kisiasa na kufanya kazi kwa karibu na rais huyo wa Iran. Wanasema ya haki kabisa juu ya kuwa anapenda wafuasi wake kufanya vitu kama hivi vya kushikamana na kuamiliana mambo ya kheri. Tukasema hapana, sisi kama wakina mama, wakina mama ni watu ambao wana huruma, wana imani, wana uchungu, wana mapenzi. Tukajumuika na wenzetu wa Wipers kutoka Chang'ombe, mama yetu Mama Taera ameweza kushirikiana na sisi. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamina. Tunatoa pole kwa nchi ya Iran na ubalozi wa Iran uliokuwepo hapa nchini Tanzania. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna lillahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sayyidina Ali bin Abi Talib anasema akizungumzia mauti katika mfano wa mashahiri, nafsi inalia, dunia hali ya kuwa imejifunza kuwa usalama ndani yake ni kuacha yote yaliyomo ndani yake. Hakuna nyumba ya mtu kuishi ndani yake baada ya kufa kwake, isipokuwa ambayo aliijenga kabla ya kifo chake. Viongozi mbalimbali wa dunia walikutana na rais wa Iran katika uwanja wa kisiasa na kufanya kazi kwa karibu na rais huyo wa Iran. Wanasema ya haki kabisa juu ya kuwa hatujaona kwake ila uaminifu, kweli na ikhlasi katika kutekeleza majukumu yake. Alikuwa ni kiongozi mcha Mungu, mwenye usafi, mwenye nafsi njema, mwenye kufanya kazi kwa bidii na mwenye kupenda kuwahudumia watu bila ya kuchoka. Ayatollah Ali Khamenei, kiongozi mkuu wa Jamhuri ya Kiislamu Iran, katika moja ya sifa alizozitaja za marehemu rais wa Iran ni hii: alikuwa anafanya kazi ya kuwatumikia wananchi na taifa lake kwa ujumla zaidi ya kile kiwango kinachotarajiwa na wala hakujua kuchoka. Historia yake hii nzuri ya kupenda kujituma na kufanya ya ziada yasiyotarajiwa katika kuhudumia watu wa taifa lake na hata watu wa nje ya mipaka ya taifa lake wenye mafungamano na ulimwengu wa Kiislamu, inatukumbusha kauli tukufu ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, sayyidu alqaumi khadimuhum, kwa maana mbora wa watu ni mwenye kuwatumikia watu, au kwa maana nyingine anayetutumikia watu zaidi ya huyo ndiye mbora zaidi kuliko wote. Kiongozi bora ni msimamizi bora wa kundi lolote la watu, ni mtumishi wa kikundi wa kundi hilo. Kwa hiyo, ili tujue ni nani mbora wa watu katika jamii hii au ile, hautakiwi kukimbilia kuzitazama ukoo wa mtu na jina la mtu na cheo cha mtu katika jamii. Hayo yote sio kigezo cha mtu kuwa bora kuliko wengine. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza vizuri kwa kupata kipimo bora cha kumjua mbora katika watu kuwa tukatizame ni nani anayewatumikia watu na kujitoa kuwahudumia zaidi katika jamii yake au taifa lake. Hivyo ndugu zangu, mtu yeyote ambaye ni mbora kwa watu ni lazima awe mtumishi bora kwa watu. Huyo ni mtu ambaye watu wengi kama sio wote watampenda sana, watamhifadhi ndani ya nyoyo zao akiwa hai na hata baada ya uhai wake. Wakati mwingine tunaweza kuyatafsiri maneno hayo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna hii kwamba viongozi wa ngazi yoyote ile kati ya jamii ni watumishi wa watu, kwa maana sio mabosi watu, bali ni watumishi. Wengine wanaweza pengine kupinga kauli hii na kusema kwamba Ukhti Mariam hupaswi kusema neno hilo kuhusu kiongozi kuwa ni mtumishi, kwamba pengine neno hili linamshushia hadhi mtu. Ndugu zangu, neno hili sio neno langu, bali ni neno la mtukufu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu neno hili khadimu maana yake ni mtumishi. Neno hili pamoja na kuonyesha kwake umuhimu na thamani kubwa ya kuwatumikia watu, linaonyesha pia ni kwa kiasi gani kuwatumikia watu, kufanya kazi kwa ajili ya watu, kujitaabisha kwa ajili ya watu, kuwanufaisha watu, kuwaletea maendeleo watu na kuwafaa watu kulivyo na umuhimu mkubwa katika jamii ya mwanadamu. Hapa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufunza juu ya thamani na umuhimu kwa ajili ya watu, umuhimu wa kuwatumikia watu kwa ikhlasi na kufuata kabisa dhana potofu tulio nayo mimi na wewe katika akili zetu kuhusu nafsi zetu za uongozi na mamlaka zetu katika jamii zetu, kuwa hiyo ndiyo vinamfanya mtu kuwa mbora zaidi ya watu wengine duniani na akhera. Ukweli ni kwamba mtu bora zaidi ya watu wote ni yule mwenye manufaa zaidi kwa watu, sio kwake binafsi. Kuhudumia watu kwa kiwango chochote kile ni wema, na unaweza kutenda wema wa aina yoyote ile kwa manufaa ya jamii yako kwa kiwango chochote uwezacho. Daraja la wema ziko nyingi, kama alivyosema Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, juu ya kila wema kuna wema zaidi yake, au kwa ibara nyingine, juu ya kila mwema kuna mwema zaidi yake katika kutenda wema, mpaka pale mtu atakapouawa na kupata shahada katika njia ya Mwenyezi Mungu, huyo ndiye ambaye hakuna wema wowote utakaokuwa juu ya shahada yake. Marehemu Rais wa Iran aliyatumia maisha yake yote katika kutenda wema wa kila aina kwa watu, lakini zaidi amepata daraja ya juu kabisa ya wema kwa kufa shahid, na kwa hakika hakuna wema ulio juu ya kifo cha shahid. Hongera kwa Shahid Ibrahim, Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, kwa kupata daraja la shahada na kwa kuwa bwana wa mashahidi katika kuwatumikia watu, hasa wadhulumiwa na wanyonge katika ulimwengu wa Kiislamu. Hakika alikuwa kiongozi wa kujituma, kujitolea mpaka akaaga dunia akiwa katika kupigania malengo ya juu ya Kiislamu na kwa ajili ya kufuatwa thamani halisi ya Kiislamu. Bila ya shaka hapa tunajifunza kuwa mtu yeyote Akifa katika kufanya juhudi za kuwasaidia wanadamu wenzake na kutatua matatizo yao kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu, atakuwa amekufa kifo cha heshima kubwa, kifo cha kishahidi, akifanya jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Said Ibrahim, rais wa Iran, alikuwa chaguo la watu, lakini Mwenyezi Mungu amemchagua na kumpenda zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Nafikiri tumesikia historia yake fupi rais wa Iran, Mungu amrahamu, alivyokuwa jasiri, alivyokuwa anaipenda dini yake, alivyokuwa akifanya kazi usiku na mchana, hajawahi kuchoka, na mpaka anafikia kupata umauti wake akiwa yuko barabarani katika kufanya kazi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ni fundisho kwa sisi wanadamu na ulimwengu mzima, tuishi vipi katika uongozi. Uongozi unapopewa sio kwamba wewe unakikalia kiti na kuwadhulumu watu, kuwadhalilisha watu, kuwanyanyasa watu, kuwafanyia kibri watu kwamba mimi ni kiongozi. Hapana. Unapopewa uongozi unatakiwa ushuke kwa watu waliokuwa madhalili, wenye uhitaji, wenye shida, tupambane nao kuweza kuwang'amua kwa namna moja ama nyingine kutokana na uwezo tuliokuwa nao sisi binadamu, kwa maarifa mbalimbali, kwa mipango mbalimbali, kwa kuchangia kwa hali na mali, kwenye uwezo na usipokuwa na uwezo. Tuache zile akili potofu za kusema tunahitaji pesa kwenye jambo la Mwenyezi Mungu. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipoupigania Uislamu na kuutangaza Uislamu alipata shida kubwa sana, hakulipwa. Malipo yake ndo hayo sasa hivi aliko. Kila time tunamtaja, tunamrahamu, tunamfurahikia, tunamsomea maulid, tunamfanyia vitu mbalimbali vya kumsifu mtume wetu Muhammad. Sasa na sisi tuwe mfano bora na tuwe kiigizo chema kama alivyokuwa kiigizo chema mtume wetu Muhammad. Tumekuja leo kwa mapenzi makubwa sana na kwa uchungu mkubwa sana jemedari wetu wa Kiislamu kuweza kupata umauti, lakini Mwenyezi Mungu kampenda zaidi kuliko tulivyompenda sisi. Kwa ufupi, nafikiri mmezisikia maneno niliyowaitia ni kujifunza kupendana, kushikamana, kusaidiana, kustiriana, kuoneana huruma. Nafikiri Uislamu utasonga mbele, lakini tukiwa wabinafsi, tukiwa ni watu ambao sisi hatuna umoja, hatushikamani, hatuwezi kufaulu, hatuwezi kufika malengo yetu ya duniani na kesho akhera. Wakina mama wenzangu, kina mama tumeambiwa sisi ndiyo chuo cha kuweza kuwasimamia jamii yetu ya sasa na ya baadaye, kuweza kuwa watoto bora, kuweza kupata walimu wa secular, kuweza kupata walimu wa Qurani, kuweza kupata watu wenye ujuzi na ufundi mbalimbali, kuweza kupata watoto wenye huruma, kwa sababu sasa hivi vizazi vyetu vinateketea kwa mambo mabaya, wanateketezwa na watu kwa ukatili wa kijinsia. Wanawake wengi sasa hivi wanapata misukosuko mingi. Nafikiri tunamsikia rais wetu wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan anavyopiga kelele katika hili swala la mmomonyoko wa maadili. Nafikiri mnalijua kina mama. Kama sisi wa kina mama wa jumuiya ya Kiislamu JUWAKITA iliyokuwa chini ya BAKWATA, tunatakiwa tufunge vibwebwe kama wanawake tuweze kusimamia mmomonyoko wa maadili huu. Watoto wasome Qurani, watoto waende madrasa. Sisi wakina mama pia tusiojua kusoma twendeni tukasome, ili tuweze kutambua nini kinachotueleza na nini kinachotufundisha katika kitabu chetu cha Qurani. Wakina mama, kusoma ni kitu muhimu sana. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopewa utume, jamani, aliambiwa asome. Kila siku napiga mwimbo wa neno hili. Kwa hiyo tunaomba kina mama, twendeni tukasome, twendeni tukasome ili watoto wetu wafate kiigizo chema cha sisi wazazi wao. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Bata kabla al-mamati, taubata kabla al-mamati, Allahu wa maulana, Allahu wa maulana.
Allah taubata kabla al-mamati. Itikia we. Taubata kabla al-mamati. Allah huwa maulana. Allah huwa maulana. Allah omba toba kabla hujafa. Itoa sadaka kabla hujafa. Allah huwa maulana. Allah huwa maulana. Nenda hija kabla hujafa. Soma dua kabla hujafa. Kabla Allah huwa maulana. Allah huwa maulana. Allah taubata kabla al-mamati, taubata kabla taubata kabla al-mamati, taubata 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 Allah taubata lalbaba taubata lalbaba taubata kabla al-mamati, taubata lalmamati, omba toba kabla mati, taubata chapa we taubata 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 taubaba wala taubata kabla al-mama taubata kabla al-mama taubata kabla taubata kabla al-mamati taubata taubata kabla al-mamati. Allah huwa maulana taubata kabla al-mama. Allah huwa maulana taubata kabla al-mamati.
Asaliwe Mtume Muhammad. Ndugu zangu, kila mtu achukue nafasi yake. Ni muda wa Qur'an tukufu. Ma tayassar min al-Qur'an. Tunatakiwa utulivu wetu